Mme wangu. Mme wangu.
Yes.
Na mgeni nimemleta. Mme wangu, huyu ni dadangu. Nataka aishi na sisi hapa.
Kwani kwa alikotoka kuna shida gani?
Nisiwajue sisi hatuna wazazi. Ndio maana kaamua aje aishi na sisi.
Sawa, lakini ulisikia hiki ni kituo cha kulea mayatima.
Samahani shemeji, mbona uongea hayo? Nimeona ni vyema nije niishi na dadangu kwa sababu hatuna wazazi. Ningeishi na nani? Ilhali mimi sioni, ni kipofu.
Sawa. Lakini mke wangu, mbona umeamua kufanya hivyo kivyako? Hujanihusisha.
Najua nimekosa, ila naomba tu nisamehe.
Sikiza nikwambie. Hapa kuna cha msamaha. Na kwa sababu wewe umeamua kuwa umlete huyu bila kunihusisha mimi, wacha mimi pia nikuonyeshe uamuzi wangu. Mimi sitaki kumuona huyu mwanamke hapa ndani kwa sababu mimi sina uwezo wa kuponya kipofu hiki.
Shemeji, mbona unaongea hivyo?
Nyamaza. Kwanza, mimi sitaki kumuona machoni mwangu na ninaomba umtoe hapa ndani. Utamtoa ama utaendelea nikuonyeshe venye naweza mtoa hapa ndani?
Shemeji, usifanye hivyo.
Sikiza kwanza, hapa ndani mimi sitaki.
Mume wangu mwache. Mwache.
Naomba unisikilize kwa makini. Naomba umtoe.
Dada, nisaidie.
Beatrice.
Nisaidie.
Unasikia hapa ni kituo cha msaada?
Shemeji, mbona ufanye yote haya?
Unabishana na mimi. Nakuuliza, unabishana na mimi?
Ni sawa. Basi tuende. Kama huwezi kukaa hapa na sisi, basi acha nifuate dadangu nikae naye.
Beatrice. Unakwenda wapi? Okay.
Acha na mimi.
Beatrice. Beatrice. Tafadhali.
Naomba tukaongee. Turudi pale tukakae na tuongee hili swali. Tafadhali. Beatrice.
Niache nikaishi maisha ya kitambo.
No, don't do that please. Wewe ni mke wangu na ninakupenda sana. Kwanza sitamani ukiwa katika hali hii. Naomba turudi pale na tukaliongelee kwa kina hili swala.
Kwa hivyo utakubali niishi na dadangu hapa?
Tutaongea tu, hakuna shida. Mke wangu Beatrice, naomba unisamehe sana. Na shemeji, pia nakuomba msamaha, kwani kitendo nilichokufanyia hakika si cha kawaida. Beatrice, mi kwa kweli nimekubali kuishi na shemeji yangu pamoja na wewe, na tutaishi kwa amani na upendo.
Nimefurahi sana mume wangu.
Sijali. Shemeji,
Naam.
karibu.
Asante sana. Dada, naam. Acha nikuletee maji. Sawa.
Shemeji, naomba ujisikie huru. Hapa ni kama kwako nyumbani pia.
Sawa, nashukuru pia kwa kunielewa na kwa kuniruhusu kuishi na dadangu hapa. At least anisaidie, maana pia si haki aweze kuniacha nikiteseka, ili hali pia niko na ndugu. Nafurahi sana kwa kunipa hiyo fursa ya kuishi